Nchi nzima watu walikuwa hawana chakula ya kula. Maandiko yanasema ya kwamba watu wakamwendea nabii Elisha. Watu wakipatwa na shida wanaendea nabii. Watu wakipatwa na shida wanatafuta nabii wapi alipo. Wakamwendea nabii, wakamuuliza nabii, haya mambo yataisha lini? Hii shida tuko nayo itaisha lini? Wakati nabii anawapatia majibu, kuna mtu mmoja ambaye ametumwa, na huyu mtu anatoka kwa adui wa Mungu, anatoka kwa adui wa watu wanaosema Yesu ni Bwana, tunaenda mbinguni. Anatoka kwenye familia ya watu ambao wanakataza watu kuabudu Mungu. Akaja na akamwambia, haya mabaya yanatoka kwa huyo Mungu ambaye unasema tumngojee. Kwa nini kumngojea huyu Mungu? Hasira ya Bwana ikawaka. Sema hasira ya Bwana ikawaka. Sema hasira ya Bwana ikawaka. Inua mkono, sema hasira ya Bwana ikawaka. Hasira ya Bwana ilipowaka, Bwana akaweka neno kinywani mwa Elisha na akamwambia, waambie hao wanadamu, sitasubirisha mpaka mwisho wa mwezi, sitasubirisha mpaka wiki ijayo, lakini ni kesho majira kama haya, kipimo cha unga kitauzwa katika lango la mji. Kuna watu ambao wanamchokoza Mungu akujibu wewe leo. Kuna watu walichokoza Mungu leo akakujibu. Na ndio Mungu amenileta hapa leo. Nikiwa nimeketi hapa nikaulizana, Bwana, hawa wanadamu wanataka kukula nini? Akaniambia kuna watu wamechokoza hapo humo. Kuna watu walifika kwa kuchokoza, wakakuambia unaabudu Mungu mbona hujawahi badilika? Unaabudu Mungu mbona hujawahi kupona? Unakimbia kwa kanisa mbona hujawahi kufanikiwa? Akaniambia kuna huyo mtu amechokozwa sana, lakini mimi nitamjibu leo. I don't know if you, sijajua ni wewe au ni jirani yako. Kuna watu wamechokoza Yehova. Yehova anasema nitakujibu leo, ya kwamba si mwakani, ya kwamba si mwezi ujao, lakini panapo majira kama haya, mlango unafunguka, mlango unafunguka, unga unauzwa kwenye lango la mji, maajabu yanatokea, na yule aliyekuchokoza ataona kwa macho. Wewe DJ unaniharibia. Nakutubisha. Mchungaji, nakupa kazi ya kutubisha. Haleluya. Wewe na amani kijana, sawa? Sikia haraka. Kuna watu wanachokoza Mungu. Mtu anayekuambia kwamba wewe kwa nini unangojea Mungu, huyo mtu anamchokoza Mungu akujibu.
Ndio.
Huyo mtu anamchokoza Mungu.
Ndio.
Mtu anayekuja na kuambia ya kwamba tutoke twende kwa mganga tukahesabu mawe, huyo mtu anamchokoza Mungu.
Ndio.
Anamchokoza Yehova. Nami nimekuja nikuambie, kama kuna mtu alisimama akataka kukuzuia kwa maneno yake, amemchokoza Yehova, amemchokoza Yehova. Something great coming in your life. Kuna kitu chema kinakuja kwa maisha yako, kuna kitu chema kinaachiliwa kwa maisha yako leo. Siongee mambo ya kesho. Sasa Mungu wangu haongei tomorrow.
Amen. Ndio.
Anasema kesho najisumbukia.
Amen.
Naongea leo.
Amen.
Naongea leo.
Amen.
Kuna watu hawajawahi kuona uponyaji wa papo kwa papo. Mungu anakuponya hapo kwa papo.
Amen.
Nikaenda Silaloda mwezi wa 6. Nikapiga ibada kama hii. Sasa watu wamezoea wakiombewa wanapona kesho. Yaani uombewe leo upone kesho. Nikaombea mtu mmoja, nikamuuliza, unasikiaje? Akasema, ni kidogo ninasikia sikia. Nikamwambia, unasikia sikia? Unasikia sikia au umepona? Hebu iangalie vizuri. Sasa ikabidi aongee kwa kilugha cha nyumbani. Angalau basi Awe amezungumza kwamba ni kweli nimepona saa hii. Kwa nazungumza habari za leo, siongei habari za kesho. Na ndio Mungu amenileta hapa leo akiniambia ya kwamba kuna watu wamechokozwa hapa. Kuna some people walienda wakafanya mambo ya uchaguzi, walikuwa waganga wa kienyeji ndio wanapata hela. Yaani madhabahu zilikosa hela kwenye kipindi cha uchaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu zilikosa hela.